Hari inyenyeri nk'imwe yabonetse mu gihe Yesu yavukaga.
Kwenu. Kuna nyota ambayo itanyesha Tanzania kama ilivyoonekana wakati Yesu alizaliwa.
Igihe twari turi gusenga,
Wakati tulikuwa tunaomba,
twabonaga inyenyeri hejuru y'igihugu cya Tanzania.
tumeona nyota kubwa sana juu ya nchi ya Tanzania.
Turabaza ngo niki kiri kuba muri Tanzania?
Tukauliza nini inatokea Tanzania? Halo.
Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi naitwa mchungaji Niyonzima John Cloud.
Mchungaji.
Mimi naitwa mchungaji Niyonzima John Cloud, niko Kigali, Rwanda.
Mchungaji Niyonzima. Ehe, niambie.
Ya, kwa hiyo nina YouTube channel inaitwa Ikaze TV kwa Kiswahili, ni kumaanisha kwa Kiswahili inaitwa Karibu TV.
Inaitwa Jikaze?
Inaitwa Ikaze.
Ngoja niandike. Niandike. Niangalie Ikaze.
Yes, Ikaze TV Rwanda.
TV
Ikaze TV Rwanda.
Yes, hapo hapo.
Karibu.
Aha, kwa Kiswahili ni karibu, kwa Kiswahili inaitwa, tutaita labda tutabadilisha tuseme Karibu TV.
Rwanda.
Karibu TV Rwanda.
Nafikiri ndipo itasikili, watu wataijua sana. Kwa hiyo nimeona kipindi kwa Global TV cha kwa mkutano mkubwa sana wa Dr. Apostle Elisha Muriri akiwa na kanisa inaitwa Ebenezer Gospel Restoration Church Kinondoni, Dar es Salaam,
Ndio.
pamoja na Dr. Peter Nyaga wakimpokea nabii mkuu wa Rwanda ambaye anaitwa Askofu Bishop Rugagi Dr. Tumeona linki ya Global TV huko Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Kwanza tuseme ongereni sana kupokea askofu kutoka Rwanda.
Asante, asante.
Sasa hivi tunapoongea, mimi naitwa mchungaji Niyonzima Cloud, nina channel ya YouTube ambayo inaongea maongezi ya Mungu, vipindi vya Injili. Sasa hivi niko kwa kamera. Wewe unaitwa nani kama mtangazaji? Kwa sababu kuna mtangazaji wa Global nimepigia akaniambia yeye hayuko karibu, akanipatia namba yako.
Mimi naitwa Sifaeli.
Sifaeli.
Ni msimamizi wa matangazo ya Global TV.
Asante sana. Nami nikikaa kwa kipindi nimekaa pamoja na askofu ambaye anaitwa Askofu Mugisha Gerard akiongoza kanisa ambayo inaitwa Rehoboth Pentecost Church hapa Rwanda, na penginepo pia. Gerard, unaweza kusalimu mtangazaji?
Ndio.
Yeah. Hello. Hello kijana.
Hello.
Yeah, uko sawa?
Naam. Dar es Salaam karibu.
Asante, tunawapenda sana.
Na sisi tunawapenda pia.
Amina, amina. Katonda weereze mukisa manyi Ruganda.
Naam.
Ruganda urumanyi.
Naam.
Ruganda urumanyi.
Anasema unajua Kiganda.
Hapana.
Ya. Kwa hiyo mtangazaji Sifayeri, ongereni sana kupokea nabii wa Bwana kutoka Rwanda Kigali. Huyo anaitwa Dr. Bishop Rugagi na ni mtu ambaye Mungu anatumikisha sana katika taifa la Rwanda, tena ana makanisa katika nchi ya Canada. Kwa nini mliamuaje kuja kupokea nabii wa Mungu wa kimataifa kama Askofu Rugagi?
Kwa huku kwetu ni mtu mkubwa sana.
Ndiyo.
Watu wanampenda.
Aha.
Atafanya mkutano mkubwa sana Kinondoni.
Atafanya mkutano mkubwa sana Kinondoni, na nimeona amepokelewa na Dr. Elisha Muriri Huyo ni mhubiri, nabii wa kimataifa.
Elisha Mulili.
Rwanda tunampenda Dr. Elisha Muliri kwa sababu Mungu anamtendesha mambo makubwa sana, mambo ya ajabu mengi sana. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, yani matasa wanazaa.
Ya.
Muliri akifika Rwanda watu wengi wanabomoka sana, wanakuja kutazama nabii wa kimataifa.
Ya.
Kwa kuwa tuseme kama mtangazaji Sifaeli huko Dar es Salaam, Nabii Elisha Muliri mnamkamataje huko?
Ya.
Ni mtu maarufu sana na anafahamika, anasaidia watu, vipofu wanaona, vilema wanatembea,
Amen.
Amena.
yaani ni mtu anasaidia maskini wanakuwa matajiri, yaani ni mtu kweli, ni mtu wa Mungu.
Amena.
Amen.
Aha, ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo tumeona kwa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere tumeona ulinzi ulikuwa umekuwa mkali sana kwa kupokea Dr. Rugagi Innocent.
Rugaji.
Tumeona ulinzi ulikuwa mkali sana, wachunga usalama walikuwa wakali sana. Hivi polisi ya uwanja wa ndege Tanzania Dar es Salaam hawawezi kuwasumbua?
Hawawezi tena, wanafurahi sana tunapoweka ulinzi.
Mtumishi wa Mungu mkiona anatembelewa na anachungwa na ulinzi, anakuwa na ulinzi kama waziri wa kwanza wa Tanzania, mnavionaje?
Tunafurahi, tunakuwa yani ili asije akapata tatizo akiwa nchini kwetu.
Ndiyo.
Inakuwa ni sifa mbaya.
Aha. Sasa Sifaeli, wewe ni Mpentekosti na wewe uliokolewa.
Ndio.
Global TV ni channel ya YouTube, watu wengi wanafuata dunia, nchi zote. Ligne editorials ya Global TV ni inaongea kuhusu nini hasasa?
Sisi ni tunaongea kuhusiana na siasa, Rais Samia,
Aha.
Samia mambo anayofanya, tunaongea kuhusu dini, watu waliookoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hayo ndio mambo yetu, watu wenye shida kwenye jamii.
Kwa hiyo ni mchanganyiko mnafanya vipindi mchanganyiko.
Ni mchanganyiko.
Kwa kweli tunaona kwenu Tanzania, tunaona makanisa watu wanafanya, yani mkutano unakuwa mwingi sana. Kwa hiyo kila wakati tunaona Dr. Askofu Gwajima tunamfuata kama mbunge wa Tanzania wa jimbo la Kawe, tunamfuata kama askofu alipakwa mafuta ya Mungu, ana kipawa cha Mungu. Wakati mwingine lingine tunamuona askofu anafanya siasa sana. Je, mkiona askofu wa mbunge askofu, hamuwezi kusema kwamba kuna tofauti wakati askofu anakuwa mbunge tena
Kwa sababu anapeleka mpako bungeni, anapeleka mpako.
anapeleka upako bungeni?
Ya.
Anapeleka upako bungeni
Aha. Kuna mtu ndiyo kabisa, hapo ni sawa.
ili wabunge nao waokoke.
Tanzania tunawapenda sana, na Tanzania na Rwanda ni jamaa na marafiki.
Ya.
Kabisa, na sisi tunawapenda sana.
Sifaeli, utatembelea Rwanda lini?
Ukinipa mwaliko mimi nitakuja Rwanda.
Karibu.
Mimi na Ikaze TV na Global TV tumepatana moja kwa moja, 100 kwa 100, 5 kwa 5, na ni lazima tutakuwa tunapeana habari za, lakini mimi ni mchungaji, ni ila tu nina channel ya vipindi vya Mungu vya kufanya injili. Wala wakati mwingine kama Rosa Muhando amekuja kuhubiri Rwanda, wala Pastor, wala Dr. Nabii Elisha Muliri, wala Dr.
Ya.
Nyaga, wala Pastor Daniel Mgogo, wakiwa huku unaweza kunipigia ukaniuliza habari nikakupa habari kuhusu vipindi vya gospel, hamna shida.
Ya. Ya.
Sawa sawa, karibu sana.
Hayo tumepatana. Dr. Nabii Elisha Muliri ni baba yangu kwa kiroho, ndiye mpako aliyenipaka mafuta ya kuwa mchungaji. Kwa hiyo namuita baba, ni baba. Hata niwe nimesinzia, niwe usingizini, namuita baba, niwe nimetoka usingizini, ni baba. Nisifike mahali hata nikisikia mtu anamuongea vibaya, naweza nikabaki hapo hapo, lakini jina la baba likapita likasifiwa vizuri.
Ni baba.
Kabisa kabisa.
Asifayeli, swala la mwisho, kuna mzee mmoja Arusha anaitwa Nabii Mkuu Jodevi. Unamfahamu ye?
Ndio. Namjua.
Wakati mwingine tunaona watu wanatoka mataifa na mataifa wanaenda Arusha, wanatembea Arusha kumwona Dr. Nabii Mkuu Jodevi. Kwa kweli ni nabii au ni nabii mkuu Tanzania au ni kuna wanabii wengine wanamzidi? Ni kwa kuwa yeye anataka jina la kinabii, anataka kuwa nabii mkuu.
Yeah.
Ni nabii mkuu Tanzania, ndo nabii mkuu, ndo watu wanamfuata wengi.
Hivi wewe unaombea kanisa gani bwana?
Kijitonyama.
Yeah.
Kijitonyama, hiyo ni kanisa gani?
Kwa Dr. Eliona Kimaro.
Ah, good.
Dr. Eliona Chimalo eh? Ya tushukuru sana mtangazaji wa Global TV Tanzania, dunia nzima wanafuata Global TV, na tuseme hongereni sana kwa kuwa mmefika milioni ngapi za wasubscribers?
Milioni 4.4.
Milioni 4 mkutaini. Inabidi sasa Ikaze TV uwe unaiweka ndani kwa community ili kusudi nayo iwe mtoto wa Global Rwanda.
Sawa sawa, kwa kwenye nimeweke kwenye community eh?
Yes. Na kipindi hichi tumefanya,
Kumbe baba community imewafikia huko Rwanda.
unasema
Community imewafikia huko Rwanda.
kwa community ya nani ya YouTube channel community ili kusudi kipindi kiangaliwe vizuri sana.
Basi na tutawaweka watu wa Rwanda kwenye community.
Amina, amina, amina. Mimi ukitaka kujua habari Rwanda nipigie mara moja. Namba yangu ndio hiyo, naitwa mchungaji Niyonzima John Claudi. Uniulize Baba Apostle Dr. Elisha Muriri, nabii mkuu. Mimi huyo ndiye nasema nabii mkuu kwangu. Kwa sababu yoyote mtoto yoyote anasingizia, mtoto yoyote anakubali baba yake, mama yake, mzazi wake. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa nabii mkuu mbele yangu ni Nabii Elisha Muriri, na mwingine tena huyo Dr. Innocent Rugagi amekuja hapo. Yani watu wanaosikia Global TV sasa hivi, tutawapa kipindi ili mkiweke community, wataona Rugagi tunamfahamu sana, ni mtu mzuri sana na ni mtu ambaye anafungua watu viwete, matasa, yani lana, wale waliolaaniwa wote kwa biashara, hao wote nafikiri Dr. Rugagi ni mtu mzuri sana.
Sawa sawa.
Haya, tushukuru sana. Wanyarwanda unawaambiaje mtangazaji?
Kitanzania?
Kwa Kitanzania.
Kiswahili.
Kiswahili ukisema mimi nitatafsiri kwa Kinyarwanda baadaye.
Kiswahili ni kwa heri.
Kwa heri. Kwa heri unawaaga eh?
Kuaga unasema kwa heri.
Kwa heri kwa heri ni kusema muramuke.
Muramuche Kinyarwanda.
Umugoroba mwiza.
Mgoro wa miza.
Hiyo inamaanisha jioni njema.
Jioni njema.
Kwa hiyo sisi Wanyarwanda
Sasa nikishaweka ratiba yangu vizuri
aha.
nitakwambia siku nakuja huko Rwanda.
Wewe ukija jua unafikia nyumbani kwangu. Mimi ni mchungaji hapa Rwanda, mimi Tanzania ni kwetu, nilizaliwa Karagwe, mahali wanaita Kaisho.
Kaisho.
Hapo hapo unasikia sasa mimi ni Mnyarwanda Mtanzania bwana.
Kaisho sio Bukoba, sio Kagera hiyo.
Kaisho ni mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe.
Kwa hiyo ndo wazazi wako walitoka huko?
Sisi Wanyarwanda wazazi walikuwa Tanzania, alafu tukarudi huku 94. Ndio maana sasa unasikia mimi nasikia naongea lugha ya Kiswahili sanifu. Kwa hiyo mimi nikasomea huko, nikakulia huko. Kwa hiyo mimi Mnyarwanda Mtanzania.
Wakati wa vita.
Wakati sio wakati wa vita wa 94, ni zamani za kale kama 70 kitu. Ndiyo. Kwa hiyo niseme sisi tunasalimia Watanzania wote. Yani Rais Samia, Mama Rais Samia Suluhu Hassan tunampenda sana,
Nampikia.
pamoja na marehemu Aliyekuwa Rais Dr. John Joseph Magufuli, yule yali roho za Wanyarwanda tulisikitika sana.
Magufuli. Ndio. Mnasikitika mpaka leo?
Sasa unaona hatuwezi kumsahau lakini Mama Samia tunampenda sana kwa sababu ni rais ambaye mzuri sana, ni rais anapendana na rais wetu wa Rwanda, tena anasema kaka yake, anasema rais wa Rwanda ni kaka yake, na ni ukweli tunavyoona hivyo.
Rais wa Rwanda ni kaka yake, ni kaka yetu sisi rais wa Rwanda.
Aya, kwa hiyo kwa uhusiano wa Wanyarwanda na Watanzania tuseme Mungu awabariki sana, tuseme asanteni sana. Ngoja tuendelee na kipindi.
Amina baba mchungaji.
Ukampigia Dr. Elisha Mulili, mwambie mtoto wako Rwanda yuko kwa kipindi kizuri kwa kuhusu mumepokea vizuri Dr.
Amina.
Innocent Rugagi, nabii mkuu wa Rwanda.
Amina, amina baba mchungaji.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu Sifaeli, mtangazaji wa Global TV.
Asante mchungaji.
Aya, mubarikiwe sana. Ndio.
Barikiwe.
Amina, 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 amina.
Ah.
Bishop Gerard, ngira ngo urakurikiranye neza, ukurikiranye uburyo Tanzania iyi Global TV, nta yindi YouTube hano mu Rwanda ihari nimwe banganya aba subscribers ifite,
Ya. Cyane rwose. Ya. Imeze. Ya. Avuze miliyoni 1
bafite miliyoni 4, miliyoni 4 na magana.
4.
Global TV ifite miliyoni 4 n'ibihumbi magana, reka ze mbikwereke, ni abantu mbese ni channel ya YouTube miliyoni 4 n'ibihumbi 440.
Aha. 4 40.
Wabonye?
Bona sasa hiyo ni nane. Huo ni nane.
Aha, huyu ni Rugagi alikuwa anapokelewa.
Ah, sure.
Wabonye?
Ah,
Kameramani, bifate ibintu ufate neza.
nielezee. Nataka kuona.
Watanzania tunawapenda sana.
Hizo ni moto za polisi, tunawapenda.
Watanzania tunawapenda sana. Asanteni sana kupokea Askofu Dr. Rugagi, nabii mkuu wa hapa Rwanda. Huyo ndiye Dr. Innocent Rugagi, ni mtu ambaye Mungu anamtendesha maajabu makali sana.
Ya.
Viwete wanatembea, impumyi turavuga ngo ibirema biragenda, impumyi zirahumuka, ibipfamatwi birumva, ingumba zirabyara, kubera Bishop Rugagi Imana imukoresha ibintu bikomeye.
Ah. Biragenda, zirahumuka, ibipfamatwi birumva, zirabyara. Ya.
Uyu twavuganaga rero yitwa ni ushinzwe itangazamakuru kuri Global TV, ni channel ya YouTube muri Tanzania, ariko ifite abasubscribers miliyoni 4,440.
Makuru. Ya. Ya. Miliyoni 4 na 40.
Urumva rero ni ukuvuga ngo tubagize ababyeyi, ni ababyeyi ba Ikaze TV, ku buryo banasabye bati iwe Karibu TV, Karibu, tuyite Karibu TV.
Ababyeyi. Ya. Karibu TV. Ya.
Karibu TV ni ukuvuga ngo mu Giswahili barahita babyumva, bivuze ngo tuzajya tuvanga Igiswahili n'Ikinyarwanda rimwe na rimwe kugira ngo ibintu byose bibe barabara.
Ngwino. Ya. Bigende neza. Barabara.
Bishop Gerard, niki wavuga nkasemura mu Giswahili bakabyumva Watanzania?
Ya. Icyo nashakaga kuvuga
Ninachotaka kutangaza
nuko Bishop Rugagi
ni kwa kuwa Askofu Rugagi ni mwanaume mzuri wa Mungu, tena mimi namfahamu.
ni umugabo nzi imikurire y'uburyo bw'umwuka.
Mimi najua umri wa miaka yake katika nchi ya kiroho.
Yatangiriye muri ADEPR Pentecost,
Bishop Rugagi alikuwa Mpentekoste wa ADEPR hapa Rwanda.
Yayoboye korali Simuruna mu Kiyovu.
Aliongoza kwaya ambayo inaitwa Simuruna hapa mjini Kiyovu.
Yari umugabo w'Imana,
Alikuwa mwanaume wa Mungu wakati huo.
yari umugabo ukunda gusenga,
Alikuwa mwanaume ambaye anapenda kuomba sana wakati huo.
kandi yari umugabo uhishurirwa cyane,
Tena alikuwa mwanaume alikuwa mwanaume wa lengo la ufunuo, wa lengo wa lengo.
guhishurirwa cyane. Ya. Ya. Igihe cyose yari ayoboye korali Simuruna mu Kiyovu,
Wakati wote alipoongoza kwaya ya Simuruna Kiyovu,
yari umugabo uhishurirwa.
alikuwa mwanaume ambaye anafafanuliwa.
Ngira ngo abadukurikiye bo muri korali Simuruna
Wanaotufuata kwaya Simuruna
aho mu Kiyovu kuri ADEPR bazi neza ihishurirwa ryinshi yagiye azana,
hapa Kiyovu ADEPR mjini wanaelewa sana kwa makini jinsi Askofu Rugagi alivyowatabiria wakati miaka iliyopita.
ababwira ababwira iby'Imana yavuganye nawe.
Wakati aliwaambia jinsi Mungu aliongea naye siku ya leo,
Uyu munsi kuba tubona urwego Imana imugejejeho,
kwa kuwa tunaona ngazi ambazo Mungu amemufikisha.
yari umugabo ucishije make,
Alikuwa mwanaume mnyenyekevu sana,
yari umugabo wihangana,
alikuwa mwanaume mvumilivu sana.
kandi yari umugabo ukunda abantu cyane.
Tena Rugagi ni mwanaume ambaye anapenda watu sana.
Kuba uyu munsi Imana yaramuzamuye,
Kwa kuwa leo Mungu alimfikisha kwa ngazi za hali ya juu,
kandi uyu munsi Imana ikabimukoresha ibitangaza,
tena leo Mungu akawa anamtendesha miujiza mikubwa sana.
afite isoko abikuramo.
Kuna mahali soko nani, kuna mahali kuna nani ya maji anapotoa miujiza hiyo.
Ni umugabo rero Imana ikoresha,
Ni mwanaume Mungu anatendesha miujiza.
ni umugabo Imana ikoresheje muri iki gihugu cyacu ndetse no mu bihugu by'amahanga by'i Burayi.
Ni mwanaume Mungu ametendesha miujiza katika nchi ya Rwanda, tena na nchi za nje, nchi za Ulaya, Kanada na penginepo Marekani.
Twagiye tubona abarwayi benshi bakirira imbere ye,
Tuliona kwa ma TV, wala tulisikia habari zake, wagonjwa walikuwa wanapona mbele zake.
twagiye tubona hanura ibintu bigasohora,
Tulimuona anavyotabiri vinatimia sana.
kandi twagiye tubona asengera abarwayi benshi bagakira.
Tuliona jinsi aliombea wagonjwa wakapona sana.
Yasengeye inda zinshi zitabyaraga zirabyara,
Aliombea matasa walikuwa hawana watoto wakazaa vizuri.
yasengeye abantu benshi buzura umwuka wera.
Aliombea watu wengi wakajaa Roho Mtakatifu.
Amena.
Amena.
Ni mutu muzima.
Ni mtu mzuri sana.
Amena.
Amena.
Twabonye imbaraga z'Imana zikorera muri we.
Tuliona nguvu za Mungu zikitumikisha Bishop Rugagi.
Umunsi umwe twicaranye kuri hoteli Kapi mu mujyi wa Kigali,
Siku moja tulikuwa kwenye hoteli ambayo inaitwa Okapi hapa mjini Kigali.
ni umugabo wavuganye n'umuntu kuri telefone.
Aliongea na mtu kwa simu.
Nicyo gihe mperuka kwicarana nawe.
Wakati huo ndipo nilikaa pamoja na Askofu Rugagi.
Igihe nari nicaranye nawe, hari umuntu wamuhamagaye kuri telefone, aramubwira ngo umugore wanjye amaze iminsi 3 kwa muganga,
Wakati nilikaa pamoja naye, mtu akamuita kwa simu, akamwambia mke wangu amemaliza siku 3 hospitalini, alienda hospitalini kuzaa,
yagiye kubyara, ariko iyi minsi 3 yose amaze
lakini siku 3 amemaliza hospitalini, hajapata uchungu.
nta bise arigera abona. Twari twicaranye kuri hoteli Kapi, ngira ngo Rugagi nakurikira iki kiganiro arabyibuka.
Tulikuwa tumekaa kwa hoteli Okapi. Nafikiri Askofu Rugagi akifuata kipindi hichi atakumbuka makumbuko hayo.
Amuhamagaye
Wakati alipomuita,
aramubwira ati nyuma y'uko tuvuganye
wa nyuma ya kuongea na huyo mwanaume, asio uchungu, alikuwa na ujauzito sana kwa hospitalini.
haracaho iminota 7. Iyi minota 7 iravuga kuzura kw'Imana.
Akamwambia huyo mwanaume dakika 7 inamaanisha ujazo wa Mungu.
Urebe ku isaha yawe, urebe ku isaha yawe.
Akamwambia uchunge saa yako.
Nyuma y'iminota 7 tukimara kuvugana, kuko ngiye gusenga, mu minota 7 umugore wawe arabatangiye ibise biraba bije.
Nyuma ya dakika 7 tukimaliza kuongea tu, kwa sababu nataka nikuombee, muombee mke wako. Siku dakika 7 mke wako uchungu tayari utakuwa umemuingilia sana.
Ku munota wa 12,
Dakika sorry, sio uchungu, atakuwa amesikia nani vitu vinapiga piga ili kusudi karibie kuzaa, sio uchungu, samahani sana.
ku munota wa 12
Dakika ya 12
bisobanura ngo imiryango 12 ya Isirayeli.
inamaanisha ufalme 12 wa Israeli.
Aramubwira ngo ku munota wa 12
Dakika ya 12
Imana irabiguhaye umuryango.
Mungu atakuwa amekupa mtoto.
Aramubwira ati ku munota wa 12 umugore wawe arababyaye.
Dakika ya 12 mke wake atakuwa amezaa tayari.
Twari turi gusangira icyayi, nagira ngo ni ibintu bisanzwe,
Tulikuwa tunashiriki chai, nilikuwa nafikiri ni vitu fulani fulani hivi kama hivyo hivyo,
ariko muri iyo minota nakomeje kureba ku isaha.
lakini dakika 12 alizotolea mwanaume huyo, dakika 7 mwanaume akamuita Bishop Rugagi,
Umunota wa 7 umugabo yarahamagaye, aramubwira ati burya umugore wanjye atangiye gutaka.
akamwambia Askofu Rugagi, nabii wa Mungu, mke wangu tayari mtoto ameanza kutoka tumboni.
Aramubwira ati humura, nta kindi kibazo kibayeho, ahubwo imbaraga z'Imana ziri guca inzira kugira ngo umugore wawe abyare.
Akamwambia usijali, hakuna tatizo lolote, nguvu za Mungu zinatembelea mingi, zimo zinapasua njia ili kusudi mke wako azae vizuri.
Ku munota wa 12 harengagaho amasegonda 24.
Dakika 12 ilikuwa dakika 12 na sekonda 24.
Nagiye kumva numva umugabo arahamagaye.
Nilisikia mwanaume akapiga.
Twari twicaye muri Okapi mu mujyi, aramubwira ngo vuza impundu cyane
Tulikuwa tumekaa hoteli Okapi. Akamwambia, akampigia simu Askofu Rugagi,
hamwe na Prophet Gerard,
pamoja na huyu mtumishi wa Mungu Prophet Gerard, akasema mpige kelele ya Mungu sana, Mungu mke wangu amezaa mtoto mzuri.
aravuga ngo muvuze impundu cyane kuko umugore wanjye arabyaye. Turamwemera cyane.
Akasema mke wake wangu amezaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo Bishop Rugagi tunamkubali sana.
Amen. Abyaye umwana w'umuhungu.
Unabii wa Rugagi tunaukubali hapa Rwanda. Unabii wa Rugagi ni mtu mzuri sana.
Ya.
Unabii wa Rugagi ni akikutabiria tu mara moja.
Amina.
Kama uko hapo Dar es Salaam, using'ang'anie hata kidogo.
Amina.
Rugagi akianza kuhubiri, Rugagi akianza kusema, Rugagi akianza kuita watu, using'ang'ane na roho yako, ingia mara moja.
Alesotopepa azinipo zeneta shikabora alipo sakola azini profe shatopa wi andito pesele.
Akisema kitu chochote, using'ang'ane mara moja, ingia ndani, kwa sababu Askofu Rugagi ni mwanaume wa Mungu.
Amina.
Mungu anamtumikisha makubwa.
Amina.
Yani tulimuona sisi Rugagi, tunamuelewa sisi, sisi Wanyarwanda, sisi watu wa Kigali tunaelewa Askofu Rugagi jinsi Mungu anamtendesha makubwa.
Ah. Aha. Ah. Tun alise kopa. Good.
Bishop Gerard, uravuga iki? Unaongeaje?
Ya, icyo nashaka kuvuga ni umugabo w'Imana.
Ndio, ni mwanaume wa Mungu Rugagi, hana maneno mengi sana,
Ntabwo agira amagambo menshi, ntabwo akunda guhangana,
hapendi kupigana pigana vita vita, hapendi vita.
ni umugabo uca bugufi cyane kandi azi kwihangana.
Ni mwanaume ambaye mnyenyekevu, tena mvumilivu sana, mnyenyekevu.
Mu minsi mike twamaranye,
Siku chache tulizokaa pamoja naye
namubonyemo ubuntu bw'Imana.
niliona uwepo wake ndani yake.
Abantu bose bakurikiye disikuru ye
Watu wote waliofuata maongezi yake,
cyangwa ari kubwiriza Injili,
wala akihubiri Injili, ni mwanaume mtoaji sana.
ni umugabo ukunda gutanga. Abantu be, abakozi b'Imana benshi mu Rwanda
Watumishi wa Mungu wengi sana hapa Rwanda hawajui kutoa,
ntabwo bazi gutanga, bari kumwe n'umunwa baravuga cyane,
wanaongea ongea tu mdomo mdomo, lakini watumishi wa Mungu Rwanda hawajui kutoa.
ariko ntabwo bazi gutanga. Ariko mu mezi make namaranye n'uyu mugabo,
Lakini miezi michache nilibaki pamoja na Askofu Rugagi.
ni umugabo uzi gutanga,
Rugagi ni mwanaume ambaye mtoaji sana mbele ya Mungu na mbele ya watu.
yagiye afasha abantu benshi.
Alisaidia watu wengi sana Rugagi.
Muri iki gihugu hari abantu benshi yahinduriye ubuzima,
Katika nchi ya Rwanda alibadilisha maisha ya watu wengi.
hari abakobwa benshi yahinduriye ubuzima, hari abagabo benshi yishyuriye amazu,
Kuna wasichana alibadilisha hali zao. Kuna wanaume wengi alipia manyumba ya kuishimo.
hari abagore benshi yagaburiye,
Kuna wanawake wengi alibadilisha hali zao kwa biashara.
hari imfubyi nyinshi yishyuriye amashuri.
Kuna mayatima wengi alilipia pesa za shule.
Ariko ibyo ntabwo ari umuntu wapfa kubikora,
Lakini sio mtu yoyote ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho.
ntabwo ari inyama n'amaraso zabimukoresheje,
Si nyama wala damu vilimtendesha hivyo, ila tu roho ya Mungu Mtakatifu.
ni umwuka w'Imana uri muri we, n'imbaraga z'Imana ziri muri we.
Nguvu za Mungu ziko ndani ya Bishop Rugagi.
Hari igihe kimwe twari turi kumwe,
Kuna siku moja tulikuwa pamoja naye,
ariko umuntu aramuhamagara aramubwira ati umwana wanjye namujyanye kwa muganga, bamushyize mu bitaro, kandi sinashoboye kwishyura ibitaro,
mtu akamuita akamwambia, mtoto wangu nimempeleka hospitalini, wamemweka hospitalini, wamemlaza hospitalini, tena sina uwezo wa kulipa hospitali, wamenipa invoice ya 87,000.
bampaye fagitire y'87,000. Muri icyo gihe yabimubwira, yaramubwiye ngo nsengera mukozi w'Imana,
Wakati huo alipoongea naye alimwambia nabii wa Mungu Rugagi, niombee nipate pesa za kulipa hizi pesa, sina mahali pa kuzitoa.
aya mafaranga ntawe ufite yo kuyakura. Aramubwira Rugagi, aramubwira
Akamwambia Bishop Rugagi akajibu huyo mtu, sitakuombea,
ntabwo ndi bugusengere, ahubwo ndaje nishyura ayo mafaranga,
sitakuombea, mimi nitalipa hiyo gharama hospitalini, mimi nakuja niipe hizo pesa hospitalini.
ndaje nishyura ayo mafaranga. Twari twicaye muri hoteli, iyi hoteli yo mu mujyi, hano mu mujyi Serena,
Convention Marriott. Walikuwa wamekaa hoteli inaitwa Serena hapa Kigali.
twari twicaye kuri pisine turi kuganira.
Walikuwa wamekaa pisine, walikuwa wanaongea kama wachungaji.
Aramuhamagara amubwira gutyo ko yabuze amafaranga yo kwishyura ibitaro.
Akamuita akamwambia nini? Akamwambia amekosa pesa za kulipa hospitali.
Aramubwira ati ntabwo ndi bugusengere,
Akamwambia sitaki kukuombea.
ndamutse ngusengeye mfite ubushobozi bwo kwishyura ibitaro, Imana yambona nk'indyarya.
Kukuombea nikikuombea na wakati nina pesa za kulipa hospitali, Mungu anaweza kuniona kama mnafiki.
Aramubwira ati mbwira ibitaro ndimo.
Akamwambia ni uambie, hebu nielekeze hospitali ambayo umelazwa na mke wako.
Ibitaro byo kwa Gatsinga murabizi byari hano Rwandex
Inaitwa hospital ya Dr.
Gatsinga,
Katsinga hapa Rwandex, karibu na kanisa ya Zion Temple.
ni ho byari bikiri. Good. Yahise yatsa imodoka, arambwira ati hari umuntu ngiye gufasha,
Wakati huo aliwasha gari Rugagi, akamwambia kwamba naenda kusaidia mtu hospitali.
arambwira ati tujyane.
Akamwambia watembee pamoja.
Tugeze ku bitaro, yabajije fagitire uko ingana,
Walipofika hospitali akauliza bili Hospital akalipa gharama.
arishyura. Ni umuntu w'Imana.
Kwa hiyo Bishop Rugagi ni mtu wa Mungu kweli kweli.
Yampaye isomo rikomeye.
Alinipa chitu, yani aliweka chitu ndani mwangu sana.
Isomo yampaye,
Soma hilo nipa, sipendi maongezi maongezi, mimi napenda kufanya sana.
sinkunda kuvuga cyane, ahubwo nkunda gukora cyane. Ni mutumishi wa Mungu.
Kwa hiyo Bishop Rugagi ni mtumishi wa Mungu kweli.
Imana imuhereza umugisha.
Mungu amubariki sana akiwa Dar es Salaam.
Mu gihugu cya Tanzania mugize umugisha ukomeye
Nchi ya Tanzania mumepata baraka sana
kuko mwakiriye umuntu w'Imana.
kwa kuwa mmepokea nabii wa Mungu wa kimataifa.
Imbaraga z'Imana ziri muri we.
Nguvu za Mungu ziko ndani ya Bishop Rugagi.
Muhawe umugisha ukomeye
Mumepata baraka kubwa sana,
kuko ntabwo ari ibihugu byinshi byamwifuje ngo bimubone.
kwa sababu mataifa mengi alitaka Bishop Rugagi aingie kwa mataifa yao, lakini hakuingia,
Hari ibihugu byinshi byifuje kumubona ariko ntibyamubona.
alikataa.
Muhawe umugisha n'Imana.
Kwa hiyo nyinyi wa Tanzania mmepata Askofu Rugagi.
Indwara zaburiwe umuti
Kila ugonjwa ulikosa dawa, nimeona Bishop Rugagi anaponya watu.
nabonye zikirira imbere ye. Ingumba zitabyara nabonye zibyarira imbere ye.
Matasa ambao hawazai wataponea mbele ya Rugagi.
Ababuze ibisubizo by'akazi
Waliokosa majibu ya kazi, nimeona wanapata kazi.
nabonye bakira akazi mu biganza bye. Mbonye abantu benshi bahindurirwa ubuzima ku bwe.
Nimeona watu wengi wanabadilishiwa hali, wafanya biashara na nini.
Nta muntu n'umwe wahuye nawe
Hakuna mtu alikutana na Bishop Rugagi maisha yake abaki kama hivyo hivyo,
ubuzima bwe butahindutse. Uko mwakiriye Bishop Rugagi,
kama mlivyompokea uwanja wa ndege Dar es Salaam, mumepokea Mungu Dar es Salaam.
mwakiriye Imana muri Tanzania, ibitangaza by'Imana bigiye gukoreka
Miujiza ya Mungu itaanza sasa hivi.
kandi amateka menshi y'Abatanzania agiye guhinduka.
Tena maisha mengi ya Watanzania atabadilika.
Hari benshi bagiye kubw'umukozi w'Imana Bishop Rugagi.
Pia za watu wengi watanyeshewa na nyota, kwa sababu nyota ya Bishop Rugagi itanyeshea kwenu.
Hari inyenyeri nk'imwe yabonetse mu gihe Yesu yavukaga.
Kuna nyota ambayo itanyeshea Tanzania kama ilivyoonekana wakati Yesu alizaliwa.
Igihe twari turi gusenga
Wakati tulikuwa tunaomba,
twabonaga inyenyeri hejuru y'igihugu cya Tanzania.
tumeona nyota kubwa sana juu ya nchi ya Tanzania.
Turabaza ngo niki kiri kuba muri Tanzania?
Tukauliza nini inatokea Tanzania?
Niki cyabaye muri Tanzania?
Ni lipi limetokea Tanzania?
Imana iravuga.
Mungu akaongea nasi.
N'uyu munsi Imana iravuga.
Hata sasa hivi naongea.
Imana iravuga ngo iriya nyenyeri
Mungu akatutangazia nyota ile.
ni umukozi wanjye nohereje muri Tanzania
Ni nabii wangu, nimetuma nabii wangu Bishop Rugagi
kugira ngo ananize imbaraga z'abarozi,
ili kusudi apigane na mizimu yote ya Tanzania,
kugira ngo akubite hasi imbaraga z'abapfumu,
ili kusudi apigane na kila laana yote Tanzania, ili kusudi afungue mimba za watu.
kugira ngo abohore inda nyinshi ziboshye. Ngiyo inyenyeri nohereje hejuru y'ikirere cya Tanzania.
Hiyo ndiyo nyota Mungu ametuma Tanzania.
Umucyo w'Imana ije kubohora ubuzima bw'Abatanzania.
Roho Mtakatifu umekuja kufungua kila Mtanzania atakutana naye.
Reka dushimire
Ngoja tushukuru sana.
Bishop wamwakiriye
Ngoja tushukuru sana Dr. Elisha Muriri pamoja na Dr.
Elisha Muriri, tukusalimie sana.
Nyaga. Hawa wote tunawasalimia sana.
Katonda kuwereze omukisa.
Mungu awape baraka nyingi sana.
Amena.
Mungu awabariki sana.
Ni umugisha ukomeye ku Batanzania.
Ni baraka kubwa sana kwa Watanzania.
Turabwira abantu badukurikiye,
Tunatangazia Watanzania, watu wote dunia nzima.
mufite umugisha ukomeye,
Tunasema Watanzania wana Baraka kubwa kupokea Rugagi.
mufite umugisha ukomeye,
Mumepata Baraka na wakati mlipofunuliwa, nanyi mumepata Baraka kubwa kwa uwanja wa ndege.
mwakoze ibidasanzwe. Twabonye icyubahiro mwahaye Imana mu gihugu cyacu,
Tumeona jinsi mmepokea Mungu katika uwanja wa ndege.
twabonye icyubahiro mwahaye umukozi w'Imana,
Tumeona jinsi mmepokea mtumishi wa Mungu Askofu Rugagi.
tubonye icyubahiro mwahaye umukozi w'Imana.
Kwa hiyo tulivyoona jinsi mmepokea kwa shangwe na vigelegele, Mungu amesema nanyi kama mlivyopokea Askofu Rugagi, nanyi mtapokea kabisa kabisa.
Imana iravuga ngo mugiye kwakira umugisha ukomeye, kandi ubuzima bw'abantu bazahura nawe
Tena uzima wa watu, maisha watu atabadilika, maisha watu atabadilika.
bugiye guhinduka. Ni inyenyeri Imana ishyize hejuru y'igihugu cya Tanzania
Hiyo ni nyota Mungu ameweka katika nchi ya Tanzania mpya tena, ili kusudi mpokee Baraka isiyo ya kawaida.
kugira ngo mwakire umugisha udasanzwe. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Asante.
Mungu akubariki Bishop Gerard.
Amina.
Imana iguhe umugisha, Imana igukomeze.
Urakoze cyane. Amen.
Urakoze kubwo kuvuga neza umukozi w'Imana Bishop Rugagi.
Amen.
Ahari Imana iri kumwe nawe, n'umunyamasengesho.
Yeah.
Twaravuganye ejo bundi, arambwira ngo ari mu masengesho y'iminsi ataramenya.
Ndabyibuka muvugana twari turi kumwe.
Twari turi kumwe, twari tugeze Kicukiro, aravuga ngo ari mu masengesho y'igihe ataramenya.
Ya. Kicukiro. Yego.
Nari musabye ikiganiro, arambwira ngo azambwira.
Ikiganiro.
Rero reka dushimire aba bantu bose, dushimire Global TV Tanzania.
Ya. Ya.
Tunasema kwa ngoja tuseme kwa Kiswahili.
Ya.
Tunataka tushukuru kwanza Dr.
Kagoroba ya Bishop Elisha Muri.
Elisha Muriri ambaye wewe pamoja na Dr. Askofu Nyaga mlioandaa mkutano mkubwa sana wa kupokea Askofu Dr.
Ya. Ya. Ya.
Bishop Rugagi.
Rugagi.
Mungu awabariki sana baba zetu, tunawapenda, tunawashukuru sana sana tena sana.
Ya. Ya. Sana sana.
Rwanda na Tanzania ni tuko watu mmoja.
Tuko pamoja.
Kwa kupita na gari ni kupita Rusumo, kuvuka Rusumo Benako na kuingia huko za Biharamulo na kadhalika na kwenda Kahama na kuendelea Dar es Salaam.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo tuseme ya kwamba Mungu awabariki na muwe mna mkutano mzuri sana. Tutazidi hata kesho, tutazidi kuendelea pamoja na mkutano. Tumeongea na mwakilishi mkubwa wa Global TV. Kesho tutaongea wala Bishop Rugagi wala Dr.
Na
Elisha Muriri wala Dr.
Elisha Muriri Nyaga
Peter Nyaga watuambie jinsi mkutano wameandaa mkutano kivipi na mkutano ukoje.
tunaba
Kwa hiyo nyinyi nyote tuseme ya kwamba Mungu awabariki sana, tunawapenda.
ibyo byose tuzabigeza.
Kwa niaba ya Ikaze TV Rwanda, kwa Kiswahili ni Karibu TV. Kwa hiyo Watanzania wamesema tubadilishe jina tuseme iitwe Karibu TV.
Amen. Ya. Karibu TV.
Kwa hiyo ombi lenu ni muhimu sana kwetu. Sifa yeri tuseme ya kwamba Mungu akubariki sana.
Ya.
Na Baba Elisha Muriri tunakupenda, Mama Nabii Maji, Pastor Maji Elisha Muriri, Mama Nabii, na wewe tuseme ya kwamba Mungu akubariki sana.
Ya. Elisha Muriri na Manabii.
Kwa hiyo tuseme Pastor Anna Nyaga, nanyi tuwasalimie, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kanisa la Ebenezer Gospel Church lote tuseme Mungu awabariki.
Ya.
Kanisa la Tabata Chang'ombe la ambalo linaongozwa na Dr. Nyaga, tuseme Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu Tanzania, Askofu Dr. Gwajima pamoja Askofu Apostro Bethania ukiwa huko Dar es Salaam, ninakuona Bethania ni mtu mzuri sana, nipokea vizuri na Mungu akubariki.
Ya.
Watumishi wa Mungu nyote mkiwa Tanzania mkitufuata Haleluya TV na wengineo pia, watu wa Kenya, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Burundi, Kongo, nyote dunia nzima, Marekani, Canada, Australia, Ulaya, Uingereza, nyote tuseme mubarikiwe sana sana tena sana.
Amen. Sana sana sana.
Tunaweza kuomba, omba.
Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu, nyosha mkono wako, watu wakuone, watukufu jina lako.
nyosha mkono wako, watu wakuone, wachukuze jina lako. Jina lako linafukuza mapepo.
Izina ryawe ryirukane imyuka mibi yose.
Turahamagara imbaraga zibohora,
Tunaita nguvu ambazo za kubomoa, tunaita nguvu ambazo za kuponya,
turahamagara imbaraga zikiza, turahamagara imbaraga zishyira umugisha hejuru y'ubuzima bw'abantu,
tunaita nguvu ambazo zitaweka baraka kwa watu,
turahamagara imbaraga zikuraho imyuka ya karande.
tunaita nguvu ambazo zinatoa nguvu za laana.
Dusengeye abari badukurikiye,
Tumeombea watu wote ambao wametufuata,
imbaraga z'Imana zibazeho.
nguvu za Mungu ziwafuate.
Dusengeye umukozi we Bishop Rugagi,
Tumeombea mtumishi wako Askofu Rugagi,
turamusengeye muri kiriya giterane ategerejwemo.
tumemwombea katika mkutano mkubwa Tanzania, ila nguvu za Mungu ziwe pamoja naye kama zinavyomtumikisha.
Reka imbaraga z'Imana zimukoreshe, reka imbaraga z'Imana zibohore buriya bwoko.
Ngoja nguvu za Mungu zikakomboe watu walio ndani ya mapepo.
Uruhimbi rwose azahagararaho,
Kila madhabahu atakayosimama, nguvu zako zikaonekane, wagonjwa wapone, matasa wazae, kila watu ambao wana mawazo tofauti wapone.
imbaraga z'Imana zizagaragare, abarwayi bazakire, ingumba zizabyare, abafite ibibazo bitandukanye bazakire. Duhagaritse imikorere ya Satani
Tumesimamisha nguvu za shetani katika pepo za anga zote.
mu kirere ahagazemo. Duhagaritse imbaraga z'abadayimoni, twohereje imbaraga z'Imana, zimwe zabanye na Paulo, zimwe zabanye na Stefano, zimwe zabanye na Yohana.
Tumesimamisha nguvu za giza, tumetuma nguvu za Mungu zikatembea zile zilitembea na Paulo, zile zilikuwa na Stefano, zilizotembea na Yohana.
Reka imbaraga z'Imana zikore, abantu b'Imana babone ukuboko kw'Imana.
Nguvu za Mungu zikatende makubwa, watu wa Mungu wakapate baraka.
Ndagushimiye ko azagaruka muri iki gihugu
Asante Bishop Rugagi Kiruti Salama akishuhudia nguvu zako.
avuga imbaraga zawe, kandi kiriya gihugu kikaba gihawe umugisha kubw'umukozi wawe.
Tena nchi ya Tanzania imepata baraka, imepewa Baraka kupitia Bishop Rugagi.
Abari badukurikiye bose Tubasabiye umugisha muri aka kanya.
Waliotufuata Wote kwa channel ya Ikaze, wote tumemwombea baraka.
Reka imbaraga zawe zibakoreshe, ukuboko kwawe kube kuri bo, ubabere igisubizo mu gihe gikwiye, bakira ubutabazi buva kuri wowe, kuko uri Imana ishobora byose, utandukanye n'abantu.
Ngoja nguvu zako zikawatendeshe makubwa, mkono wako akuliutembee nao, ili kusudi wajibu lao, wachukue uwepo wako na mkono wako, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye upo mahali pote. Wewe sio Mungu kama watu.
Witwa Alfa ukitwa Omega, uri itangiriro n'iherezo, uri Baba Mutakatifu.
Wewe unaitwa Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Asante Mungu, asante Baba.
Urakoze Baba, gira neza abantu bawe
Utendee watu wako mema,
kandi ukomeze kubaha imbaraga kugira ngo barusheho kwitegura
tena utembee pamoja nao, ili kusudi wazidi kujiandaa wakati Kristo utakapoonekana.
Kristo ugiye kwerekanwa, mu izina rya Yesu.
Nasi tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, ripita majina yote.
Amen, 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 amen.
Amen. Nyote nyote tunawapenda sana.
Amina,
Hii inaitwa Ikaze TV Rwanda. Utaandika IKAZE TV Rwanda. Utaandika IKAZE TV Rwanda. Fanya subscribers, utapiga kengele hapo, alafu bonyeza hapo chini, alafu ibadilike kengele. Ukimaliza hapo utafanya like, na ukimaliza unaweza kufanya comment, unaandika ili kusudi chochote kile utakachouliza Bishop Rugagi, nasi tutatafutisha jinsi ili kusudi kesho tuwasiliane naye, wala tutawasiliana na coordinator wa mkutano huu Dar es Salaam mjini kupitia Dr.
amen, amen.
Askofu Elisha Muriri pamoja na Askofu Dr. Nyaga. Hao ndio washirikishi wa mkutano Dar es Salaam. Wamemwalika mtumishi wa Mungu nabii mkuu hapa Rwanda, Dr. Askofu Bishop Rugagi Innocent. Ongereni sana, Mungu awabariki sana. Mimi nikiwa mchungaji Niyonzima Claudi kwa niaba ya Ikaze TV, tulikuwa pamoja na mwalikwa Bishop Gerard Mugisha. Mungu awabariki sana, mubarikiwe.
Amina.
Namba ukitaka kutupigia wala kutuuliza swala utaandika kwa WhatsApp, wala utapiga simu mara moja, wala utaandika ujumbe na tutakujibu.
Asante. Yeah.
Hebu tukamshukuru Sifayeri wa Global TV Tanzania.
Tanzania sana sana.
Mungu ambariki sana, na wewe hatuwezi kukusahau.
Yeah.
Mungu awabariki watu wa Global TV nyote. Hebu mkaione Ikaze TV, mtaandika Ikaze TV kwa Kinyarwanda, alafu mtufate moja kwa moja. Amen.